Kwanza ninawapongeza sana kwa uwekezaji wa bidii katika maombi ya kuthubutu kuwekeza katika bidii ya kuamka asubuhi. Najua Mungu amefanya kitu katika maisha yenu ya ibada ya masifu ya asubuhi. Hii ni moja tu ya hatua ndogo ya bidii ya kuthubutu kuamka saa 10, saa 9, unatoka huko ulikotoka na unahakikisha unapita madhabahuni. Lakini ngoja nikuambie tu mbele za Mungu, tangu umeanza kufanya hivyo, umeona changes kubwa katika maisha ya kwako. I can see the changes. I can see the changes. Na wakati Mungu ananituma kwa ajili ya kuanzisha ibada hizi za masifu ya asubuhi, Morning Glory, na Mungu alichosema na mimi nimeendelea kuona katika maisha ya watu, ilikuwa ni kuongeza bidii. Tulikuwa tunasali Jumapili tu, Waluteri ni Jumapili tu. Tunakuja kanisani Jumapili kwa dakika chache na kuondoka. Lakini sasa tunaabudu kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, na sio kwa namna ya kawaida, kwa bidii ya asubuhi. Kwa bidii hiyo mimi nimeona vijana, nimeona wanawake, nimeona wanaume, nimeona retired but not tired akina Mama Mari, Mungu akigusa maisha yao, wakibadilishwa, wakiwa na uhuru mkubwa sana wa kiuchumi na wa kifedha. Hiyo ni moja ya sehemu ya bidii. Lakini mimi nimeenda kwenye milima ya maombi. Milima ya maombi. Nimeenda kwenye milima ya maombi mbalimbali duniani kwa nyakati tofauti tofauti. Jana nilisema tena nilikwenda South Korea kwenye milima ya maombi ya Pastor Yongcho, na kule kwenye mapango ya maombi amekata milima, ametengeneza mlima. Ule mlima kutengeneza mpaka yale mapango yatokee ni some billions of US dollars, ni billions za shilingi. Lakini nilipofika pale one night ni $1,000 miaka ya 90. Na mimi nililipiwa na msharika mmoja aliyekuwa Mungu amegusa maisha yake kupitia huduma yangu ya uinjilisti. Nilikuwa mwinjilisti that time, wala sio mchungaji. Kwa hiyo nikaenda huko. Nilipofika nikakuta mtu ananiambia hapa nina mwezi wa 7, mwingine ananiambia na mwaka wa pili, na kila siku analipa $1,000. Yuko pale ananiambia nataka kuleta uamsho, kuna chains za umaskini na zibreki kwenye familia, nataka kuleta uamsho kwenye familia. Mwingine anaombea nchi, anataka kuleta uamsho kwenye nchi. Mwingine anataka financial breakthrough kwenye nchi yake. Mataifa mbalimbali wanakuwepo hapo. Na mimi nilikuwa na vyela vyangu vya madafu vya naiti 3. Nilipoisha nikatimua, nikaondoka. Lakini mwalimu anapofundisha juu ya uwekezaji wa bidii katika maombi, mimi sijajua umewekeza kiasi gani. Sasa wakati mwingine nikaenda kwenye mlima mwingine wa maombi kwenye kituo cha library center ya Billy Graham Center, iko kule North Carolina. Na nikaenda hapo, pana bustani nzuri ya maombi, ndiko alikozikwa Billy Graham, lakini pia pana hoteli kubwa sana ambayo ni ya center. Kwa hiyo watu wanaokwenda pale, kuna radio, alafu kuna ibada ya masaa 24, yani kuna 24 hours ya maombi non stop. Yani we unakuja unaondoka, wanakuja wengine wanaondoka, hakuna kubreak, ni continuously masaa 24. Unakuta watu hapo wako miezi 5, wako miezi 7. Kulipa kule kwenye hoteli $2,000 sometimes per night. Watu wapo wako pale, hawajawahi kuondoka, wana miezi 6, wana mwaka. Na mimi nikafika hapo na hela zangu za madafu, night moja ya pili nikasepa. Lakini nikasema na mimi nimetoka kwenye maombi. Bidii, nataka kuzungumza hapa bidii. Bidii ni zaidi ya kawaida. Na Biblia inasema maombi yenye matokeo ni maombi yenye bidii. Sasa mimi sijajua umeweka bidii katika jambo gani. Yupo mwingine aliyekuwa leta uamsho wa maombi kule Scotland, Uingereza, John Hughes. John Hughes anasema alikuwa anapiga magoti anamuomba Mungu kwa bidii miaka, anataka uamsho katika nchi ya Uingereza, na alikuwa anaomba maneno machache tu kila siku: God use me or kill me. Mungu nitumie au niue. Unasubutu kuomba hivyo wewe? Umwache nani ama chalari hapa mtaani? God use me or kill me. God give me Scotland or kill me. Mungu nipe hii nchi au niue. Haya ni maombi ambayo ni ya msukumo wa bidii. Nataka kuzungumza tu na watu wachache ambao wana viuamsho vya maombi kama Mchungaji Kimaro. Yaani unajua kuna watu wana viuamsho vya maombi, hawajawahi kuamua kuomba. Pengine nafikiri unajiandaa kuomba. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Pengine ninafikiri unajiandaa kuomba. Unaweza ukamwangalia Eliya na matendo yake makubwa na ukatafuta upako wa Eliya. Na watu walio wengi wanatamani kupata matokeo ya upako, lakini hawajui gharama na hawako tayari kulipa gharama za huo upako katika maombi. Kulipa gharama katika maombi. We fikiri Eliya miaka 3 non-stop, miaka 3 na nusu yuko kwenye maombi, amejitenga, yuko peke yake, peke yake, anakaa porini mpaka akanywa kisima. We mtu amefunga, anakunywa maji kwenye chemichemi mpaka chemichemi inakauka, mpaka na kunguru mwenyewe anamletea mkate na nyama, naye akachoka, akahamia kwa mwanamke mjane wa Sarepta, akaenda kamalizia mafungo huko ya miaka 3 na nusu. Lakini Eliya alishusha moto kutoka mbinguni. Eliya ndiye ambaye hakufa, alinyakuliwa, hakuonja mauti, alinyakuliwa na magari ya moto. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Nimeenda Egypt huko Misri, nikaupanda mlima Sinai. Nimepanda ule mlima several times, mara nyingi. Lakini mara hii tulikuwa na mchungaji Mastai pale St. Catherine. Wale ambao tumekwenda Egypt wanafahamu, Mama Maria anaelewa, nimempeleka mara kadhaa huko naye pia. Sasa tukiwa pale St. Catherine na mchungaji Mastai, tulikaa tu kwa discussion ya kikao kidogo. Tulipopanda ule mlima, yani ule mlima unapandwa usiku kwa sababu mchana ni jiwe. Ukiweka mayai hapo kwenye hilo jiwe, hayo mayai yanaiva dakika 5. Ukiweka maji yanachemka. Ni jiwe linalo, na ile nchi ya Misri ni jangwa. Lakini Musa, ukiniambia alipandaje ule mlima mpaka pale juu, alafu akafunga kwenye lile joto na ule mvuke, akakaa pale kwa siku 40. Oh my God, oh my God. Tulikuwa na mchungaji Mastai tukasema tuna binadamu ambao tunakapokutana kwenye kiti cha enzi mbinguni, ukaribiane na Musa, utajiuliza maswali, hivi mimi nimefanyaga nini duniani? Pale kwenye lile jiwe, penye hilo jasho, penye huo mvuke, alikaa hapo kwa siku 40, akateremka hapo na amri 10 za Mungu. Alipofika chini zikavunjika, akavunja kwa sababu ya wana wa Israeli walikuwa wanaabudu sanamu. Musa akazibamiza zile amri 10, zikapasuka vipande vipande. Mungu akamwambia utapanda tena kwa mafungo mengine ya siku 40. Musa akarudi tena mara ya pili. Na kuambieni wale ambao mmefanya hatua ya kwenda pale kwenye mlima, nilimwambia Mama Mari, umesahau simu yako. Mama Mari akaniambia hapana, nitakwenda kununua nyingine Tanzania. Ukisahau chochote kwenye ule mlima, hautamani urudi hapo. Kwa hiyo gharama ya kupanda huo mlima na namna ya kushuka kwenye huo mlima. Na leo umetengenezwa na njia za watalii, tunapanda pale kama watalii wa kiroho. Lakini nataka nikwambie still ni ngumu. Lakini Musa alilipa ile gharama. Ndio huyo Musa. Sasa tukaondoka tukaenda mlima Nebo, mahali ambako Musa alifia, na Mungu akashuka kutoka mbinguni akamzika Musa pale, akalificha kaburi lake. Mungu alichimba kaburi la Musa mwenyewe na alimzika mwenyewe. Kwa kweli he deserve more than that. Kama Musa alirudi mara ya pili, mara mbili kwenye mlima Sinai na akapita katika hilo jangwa na akalipa hizo gharama za maombi, kwa kweli Mungu alistahili atoke mbinguni aje achimbe kaburi la Musa na amzike mwenyewe mwenyewe mwenyewe. Na akalificha lile kaburi, halikuwahi kuonekana mpaka leo. Na pia tulikuwa pale na mchungaji Mastai, tulipoangalia mwisho wa Musa na tukaangalia namna alivyolipa gharama kwenye maombi, tukasema kwa kweli, kwa kweli Musa alistahili jambo hili. Wapendwa, nataka kusema nini? Nataka kusema hivi tu. Kuna mambo makubwa unataka kuyafanya na yafanyike kwenye maisha ya kwako. Swali langu, umewekeza Kiasi gani kwenye maombi? Umetumia bidii ya kiasi gani kwenye maombi? Katika hili bara la Afrika hatujawa na specific area, mahali ambako unaweza ukaenda comfortably porini, kwenye mlima, ukaenda pale kwa maombi. Hatujawa na center nzuri ambayo unaweza ukaenda pale. Zipo chache za Wakatoliki na mimi nimezitumia, lakini specific center spiritual, mlima wa maombi, mahali ambako mtu anaweza kwenda akajitafuta mwezi. Mimi nimeenda kwenye kituo cha hao masista hapa Lea Mungu, nikakaa kwenye kituo chao siku 40. Na katika zile siku 40, moja ya jambo ambalo lilifanyika, nilipata ufunuo wa kuanzisha YouTube, nilipata ufunuo wa kuanzisha na ibada hizi za masifu ya asubuhi ambazo zimebariki dunia nzima na kubadilisha ulimwengu. Lakini nachotaka kumaliza in summary, nataka nikuombee kwa Mungu kwamba kuna jambo kubwa ambalo unapaswa kufanya kabla hujafa. Lakini nakuomba tafadhali, kabla hujafa, hebu tengaga muda wa maombi ya kwako, alafu uwe na siku za kusema niliwahi kwenda kwenye maombi kwa siku kadhaa. Wako wapi watu wana promise hapa ya kwamba Mungu nitumie? Lazima ufike mahali pa kuwekeza. Ninaona vijana hawa wakibarikiwa, vijana wengi ambao wanapata uamsho wa kuwa walimu wa neno la Mungu, wahubiri, hawawekezi kwenye maombi. Hiyo ndio shida nayoiona mimi. Hiyo ndio shida nayoiona. Wanawekeza, akipata viela afikiri hivi, Mungu amenibariki katika mimbari, nimehubiri mahali fulani, Mungu amenibariki. Hivi kama Mungu amenibariki, nitumieje hii baraka kuwekeza katika maombi? Hivi nifanye nini? Walio wengi wanakimbilia magari ya fahari, wanakimbilia hiki, wanakimbilia hiki, wanakimbilia hiki. Lakini mimi nachoweza kusema, kama kuna mtu mmoja ambaye Mungu amemuita katika huduma ya uimbaji au amemuita katika huduma ya neno, ni lazima uangalie umewekeza kiasi gani katika maombi. Na najua wakati huu wa mwisho katika bara la Afrika, Mungu atainua waombaji wakubwa sana watakaoleta impact kubwa sana katika maisha ya bara hili la Afrika. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, bidii hii ya asubuhi hii ya leo ya kuwepo kwenye ibada hii haitakuwa bure. Kuna bidii nyingine kule za MB. Kuna watu wa pale wanaabudu na sisi, wako watu almost karibu watu 2000 asubuhi ya leo, wako live, wanatumia fedha, wanatumia MB zao, wananing'inia na sisi kwenye hii ibada. Hiyo ni mojawapo ya bidii. Nataka niwatangazie mbaraka asubuhi ya leo, hiyo bidii haitakuwa bure. Wewe uliyeko hapa, wale walio na sisi online, hiyo bidii haitakuwa bure. Yule Mungu wa Eliya na awe Mungu wako asubuhi ya leo. Wako wapi washindi wanaosema amina? Nami nakutamkia mbaraka asubuhi ya leo. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wenye bidii waseme amina ya bidii na wampigie Bwana makofi ya bidii. Haleluya.